Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kuhusiwa jambo la umuhimu sana. Kukaa kwa furaha. Kuhisi kuna namna ya kufanyika kwenye jambo lako. Amani kurudi kwa mtu. Kumfikiria mtu kwa chuki sana. Kupatiwa kitu utakachokifurahia. Kuhisi utakosana na mtu. Nyota ya Samaki. Vitu kuanguka na kupata kazi ya kuvipanga upya. Utajiepusha na ushawishi wa mtu. Kuhisi ulishawahi kuonana na mtu kabla ya sasa. Kuwakuta watu wakifanya jambo ambalo litakushtua. Moyo wako utakuwa mgumu kumkubalia mtu jambo lake. Utahisi mtu anakupenda kweli, ila mambo yake hautayaelewa. Nyota ya Nge. Kumjulisha mtu taratibu za kila hatua zinazoendelea. Kurudisha kitu cha dhuluma. Kukutanishwa na mtu uliyemhitaji. Furaha yako kutoelezeka. Kuibuka au kuyasikia sana mambo ya utapeli. Kumwona mjusi kila wakati. Kuna taarifa zenye uchonganishi utakazozipata. Kujua sababu ya kukataliwa kitu. Moyo wako kuwa na huruma. Mtu kukupenda kweli. Kujiamini zaidi ukiwa na mtu fulani. Ishara njema ya kukutana na watu uliopezana nao inakujulisha usilolitarajia litakuwa. Mabadiliko mengi yataanza leo. Pokea hii kwa imani kuwa Mwenyezi Mungu anakutendea unayostahili. Kilichopotea kinarudi kivingine kwako. Nyota ya Punda. Kujaribu kuvumilia kitu. Kutotaka kuruhusu mashaka ya kutawale. Mlio wa kitu au mtu kusonya na kujulisha jambo. Kuna jambo litakalofikia kikomo. Utashangazwa na kitu. Uvumi wa jambo kuusikia kila pahali. Moyo kukwenda kasi. Sehemu ya mwili wako kucheza kila wakati. Ni ishara ya hatari kujulishwa. Kuwaunganisha watu wapendanao. Utafuata hisia zako kwa venye unahisi kufanya. Kuhitaji kuinuka ulipoanguka. Kuna kasi kubwa utakayokuwa nayo kwa urejeshaji wa vitu. Utakuwa na uimara wa kufanya jambo. Kuamua kuwa huru. Nyota ya Simba. Kuumizwa na mtu moyo wako kwa jambo atakalo kufanyia. Kuhisi unapoelekea ni kugumu zaidi, ila kuna wepesi unaokusubiria. Utapoteza kitu. Kumwona mtu mwenye maradhi ya vipele vingi mwilini. Kuna mambo mengi utakayosuluhisha kwa wakati mmoja. Utahitajika kutoa ushahidi sehemu. Nyota ya Mshale. Kuchelewa kufika mahali. Utakuwa na hofu. Kumwelewesha mtu jambo alilokuwa halielewi. Kuongozana na mtu kwa tahadhari. Kumpisha mtu ikiwa na yeye atakupisha njia au nafasi. Utafanya wema na kulipwa wema kwa muda huo huo. Tumbo kuuma na kupata matibabu kwa haraka. Nyota ya Mashuke. Kuridhia kujishusha kwa mtu. Kuhisi mtu analia kwa unafiki. Utaongoza msafara wa kuelekea mahali. Kupanda usafiri mbovu utakaokuwa na shaka nao. Kuzingatia sana pesa na kuonekana ni mchumi kweli kweli. Mtu kukupenda. Kubadilisha maongezi baada ya kumuona mtu. Kuna jambo utataka kulisema kumtahadharisha mtu. Mtu atakuelewa kwa ishara utakayompatia. Namba ngeni kukupigia ya mtu ambaye atakustaajabisha. Nyota ya Mbuzi. Kutuma pesa kwa namba tofauti na uliodhamiria. Kuhitaji kumhamisha mtoto shule. Kuinamisha kichwa kwa muda mrefu kwa kufikiria kitu. Mtu kukuulizia wewe. Kutahayali kwa kuona mabaki ya kitu ulichokuwa unakitafuta. Mguu kupata ganzi. Kuhisi una upungufu wa damu mwilini. Afya yako pia kutokuwa sawa. Kesi ya jambo kuisha kimya kimya. Utaahidi kitu ndani ya moyo wako. Nyota ya Ng'ombe. Kulazimika kusema jambo ili kupata msaada. Kupenda kukaa sehemu ya dirisha kila ukipanda usafiri. Leo unaweza kuangusha kitu kwa dirisha hilo. Kumpokea mtu kwa mara nyingine tena. Kustahamili jambo ulilokuwa nalo na hutomwambia mtu. Kushikwa miguu na kiumbe mdogo kama mtoto, ndege au mnyama. Itakujulisha namna utakavyoshukuliwa na watu na kubarikiwa na Mungu pia.
Utarekebisha jambo lililokuwa haliko kwenye usawa. Kuvumilia kiu au njaa ukiwa safarini. Nyota ya mapacha. Kutokea kwa jambo kubwa usiku, lakini kulala bila hata kusikia. Kupata ugeni wa kushtukiza. Kukichunguza chakula wakati wa kula. Kuwaza sana masuala ya vifo au ajali. Kumwombea mtu msamaha. Kujiangalia sana kwa kioo. Kuna kitu utakachokithibitisha au kupata ukweli wake. Nyota ya mizani. Kuzijua vyema hasira za mtu, hivyo utajihami naye. Kutamani kupata muda wa kutosha kwa kupumzika, ila kazi zitahitaji kufanyika kwa wakati. Kupata safari. Kuzingatia usalama wa vitu vyako. Nyota ya ndoo. Kupata uhakika wa kulipwa. Kupata mwaliko wa sherehe. Kuhisi mtu atakuharibia sifa yako njema. Kutambulishwa mtu mpya katika familia. Utamjulisha mtu madhara ya kitu. Kuiombea familia yako dua iliyo njema. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.